Na katika taarifa ya hivi punde ni kwamba Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametoa msimamo wa serikali kuhusu vurugu zilizoshuhudiwa hii leo hapa jijini Nairobi na viungani mwake pamoja na kaunti ya Mombasa na sehemu nyingine za nchi. Waziri Kindiki amesema kwamba serikali haitaruhusu matukio ya fujo yanayopangiwa siku ya Alhamis na Jumapili, huku akiahidi kwamba serikali itaweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba Wakenya wako salama na mali zao. Kulingana na Kindiki, maandamano yaliyoandaliwa juma lililopita kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliowekwa pembeni yametekwa na wahuni ambao lengo lao kuu ni kupora mali ya kibinafsi na ya umma na kuharibu vifaa na majengo ya serikali. Ni taarifa ambayo imetufikia hivi sasa kutoka kwenye afisi ya Waziri Kindiki. Tukiangazia mengine ni kwamba zaidi ya watu 35 wametibiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wakiwa na